Sababu tano zinazofanya mwanamke iwe ngumu kumhudumia mwanaume ndani ya ndoa ukilinganisha na mwanaume kumhudumia mwanamke ndani ya ndoa. Ukweli ni kwamba kuna wanaume ambao wapo katika ndoa wanahudumiwa, lakini fahamu kabisa kwamba zipo sababu ambazo huwa zinafanya wanawake iwe ngumu sana kuweza kuwahudumia wanaume ambao wapo katika ndoa kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Na kama upo katika ndoa na unahudumiwa na mwanamke, fahamu kabisa kwamba itafika zama ambazo utajutia kwa nini unahudumiwa na huyo mwanamke, kwa sababu kwa kawaida huwa kuna sababu ambazo zinafanya huyo mwanamke ashindwe kuweza kumhudumia mwanaume ndani ya ndoa. Katika mahusiano ni jambo la kawaida mwanamke kumhudumia mpenzi wake, lakini katika ndoa huwa ni ngumu sana mwanamke kuweza kumhudumia mwanaume kwa sababu hizi tano. Sababu ya kwanza ni masimango kutoka kwa wazazi wake. Kwa kawaida mwanamke anapomhudumia mwanaume lazima aweze kukumbana na masimango kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo hali hii inaweza kafanya ikawa ni ngumu sana mwanamke kuweza kumhudumia mwanaume ndani ya ndoa. Na pia sababu ya pili ni sababu ya masimango kutoka kwa marafiki zake. Yaani mwanamke anapomhudumia mume wake ndani ya ndoa, marafiki zake ni rahisi kuweza kumsimanga, hali ambayo itaweza kumfanya aweze kujiona kwamba anafanya kosa kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni sababu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke ashindwe kuweza kumhudumia mumewe ndani ya ndoa. Na pia sababu ya tatu ni uhalisia wa kuamini kwamba mwanamke anatakiwa aweze kuhudumiwa. Yaani ukweli ni kwamba kila mwanamke ana hiyo mentality ya kuamini kwamba mwanaume ndiye anatakiwa aweze kumhudumia. Kwa hiyo kama itafika wakati mwanamke anakuhudumia, basi hali itakuja tu katika hiyo ndoa, alafu mwanamke ataanza kuamini kwamba yeye anatakiwa aweze kuhudumiwa, sio yeye aweze kuhudumia mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambao wanafanya wanawake iwe ngumu sana kuweza kuwahudumia wanaume ndani ya ndoa ukilinganisha na mwanaume. Na pia sababu ya nne ni sababu ya masimango ya jamii inayomzunguka kutokana na jinsi ambavyo anahudumia mwanaume. Hili pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kushindwa kuweza kumhudumia mwanaume ndani ya ndoa kutokana na masimango ya jamii inayomzunguka. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuanza kuvumiliana. Kwa kawaida mwanamke anapoanza kuvumiliana au mnapoanza kuvumiliana katika ndoa, kama alikuwa anakuhudumia, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kukuhudumia katika hiyo ndoa wakati inapoanza sababu ya kuvumiliana, kwa sababu katika ndoa lazima kuwepo na kipindi cha kuvumiliana. Kwa hiyo kama kipindi cha kuvumiliana afu mwanamke alikuwa anakuhudumia ndicho yani ndipo kimefika, basi itakuwa ni ngumu sana mwanamke kuweza kukuhudumia. Japokuwa kwa mwanaume ni jambo la kawaida, hata katika kipindi cha kuvumiliana mwanaume anaweza kumhudumia mwanamke ipasavyo, lakini mwanamke katika kipindi cha kuvumiliana hawezi kumhudumia mwanaume. Kwa hizi ndizo sababu tano ambazo zinafanya wanawake washindwe kuwahudumia wanaume katika ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na